Kwanza nikirusha macho naona four wheel drive KSU is called Wamunyoro. So in other words, Mr. Speaker, Wamunyoro is all over. Mpende, msimpende, he is all over. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, nikianza uongozi wa hapa, kama mtu alichaguliwa na anafanya kazi mzuri, haizi ongelewa, lakini kama hufanyi kazi lazima tutakuongelea. So uongozi wa hapa lazima we must have a change. Kitu ya pili, Mr. Speaker, na hii ni kama itabeba vile ilibeba last. Kitu ya pili, Mr. Speaker, ni mambo ya Winnie. Winnie, ungeangalia ile body language alikuwa nayo pale, utajua Winnie yako wapi, utajua nini inaendelea. Kitu ya tatu, Mr. Speaker, hawa Alfa ameenda. Alfa alikuwa hapa akikwambia Gen Z hawana mbele wala nyuma, hata kura washiki. Nimekuja hapa kumtangazia kwamba hii story na niko kadi, vijana wamejiregister na wanajiregister and they are aiming 15 million strong. Automatically hiyo ni kupeleka Ruto nyumbani. Kitu ya nne, Mr. Speaker, nikimalizia, mambo Ruto ametufanyia Western. Eugene hajawahi tusi Ruto. Lakini Ruto kwenda Western kuanza kutusia kijana yetu huko. Alafu ndugu zangu pale, dada zangu pale, wazee Waluya tunasema anayekupikia ugali anapika mamako kama unaangalia. Ni sawa, lakini mtu anawatusi kijana na mnashangilia, mnapiga makofi.
Shame on them.
Nini ilifanya Waluya seriously? Sometimes nakuja kuaibika kuwa Mluya because umetoka the whole way kutoka huko unakuja kutusi kijana yetu huko, kijana ambaye hajakufanyia chochote. Ruto, you have to change. Na hiyo kitu umeanza itakuja kukukula wewe mwenyewe. Kitu ya mwisho, Mr. Speaker, hii government ya Ruto iko in front ya kutumia goons. Nakumbusha Ruto kitu moja, wakati mzungu aliingia Kenya hii, Mwafrika alimwogopa na hangekuwa na uwezo wa kusimama kupigana na yeye. Wakati mzungu alichukua Mwafrika na akampeleka kwa vita za pili, wakati Mwafrika alirudi, alimgeuka na alimfukuza. So hawa goons anatumia kupiga watu wengine, hawa goons anatumia watakuja kumgeuka na watamkule. Thank you, Mr. Speaker.